Asifiwe.
Milele amina.
Naam, tunawakaribisha watu wote wa maeneo haya ya kijiji cha Ruvuma katika mikutano ambayo itakuwepo kama walivyotangulia watangulizi kwamba utakuwa kwa muda wa juma mawili kuanzia leo mpaka tarehe 2, na tunawaalikieni, kutakuwa na masomo mbalimbali mazuri kama ulivyobarikiwa na somo lilotangulia ambalo Mwenyezi Mungu anatuagiza kwamba tusibague, ili mradi ni yeye ndiye anayesema inapasa tumsikilize, anatuaswa nini. Nami ninakuja kwenu katika wasaa huu, ninawaalikieni katika wakati huu utakapokuwa unajifunza maandiko matakatifu, mahali popote pale ulipo unapoisikia sauti hii, kaa mkao wa kusikia kile ambacho Bwana anataka kusema na wewe siku hii ya leo. Yapo mengi ambayo tutajifunza, ambayo Mungu anatamani tunayajue, hasa unapokuwa unaishi wakati ambapo historia ya ulimwengu inaenda kufungwa. Yale ambayo Biblia pamoja na vitabu vingine vitakatifu vimetabiri yanapoelekea kutimizwa, yanapotimia kwa kasi mno, Mungu anataka tujifunze, anataka kuna vitu anatamani tuvielewe. Nami siku ya leo, kabla sijaenda mbali, nikukaribishe tuweze kupata ombi. Baba yetu ketie mahali pa juu palipoinuka, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa kuwa mahali hapa upo na umetawala na uko pamoja nasi. Tunapokuja mbele zako Baba, tunakuomba ukaweze kuipokea ibada yetu hii ya leo, na marafiki zetu popote pale walipo wanapoisikia sauti hii, Baba, nakuomba ukaweze kubadilisha maisha yao. Yule ambaye anateseka na changamoto fulani katika maisha yake, napoomba ombi hili la imani, Baba wa mbinguni, naomba ukaweze kumgusa. Nakuomba Bwana uwe pamoja nasi tangu sasa hata ukamilifu wa dahari, kwa jina lako Yesu takatifu naomba, amen.
Amen.
Na siku ya leo tutakuwa na somo ambalo ni swali kwamba ni swali ambalo nimeliweka kwamba mimi ni nani ama wewe ni nani? Unajua tunaishi katika ulimwengu ambao watu wengi hawajitambui, hawajui wao ni wakina nani. Ndipo saa mtu anapopata changamoto za kimaisha anaona hakuna tumaini, hakuna mahali pa kukimbilia. Juzi nikawa ninasikiliza taarifa, kijana mmoja akiwa na umri mdogo kabisa, miaka 28, aliambiwa na mke wake kwamba yule mtoto wa umri wa mwaka mmoja waliye naye sio wa kwake, kwa hiyo hata asihangaike sana kuwekeza, maana yule sio mtoto wake. Yule baba, yule kijana, nisimuite hata baba maana ni kijana mdogo kabisa, akaona hakuna tumaini tena, akaamua anywe sumu na hatimaye akafa. Hii changamoto inatokea kwa nini? Watu wengi hawajijui wao ni wakina nani. Hawajui wao ni wakina nani. Katika masomo katika juma hili natamani tuelewe sisi ni wakina nani, ni upekee gani ambao tunao ambao wanyama hawana, mimea haina, vitu vyote havina. Tuna upekee ambao Mungu ametupatia. Sisi ni wakina nani na tumetoka wapi? Na swali la kwamba tumetoka wapi katika ulimwengu ambao unajiita ni ulimwengu wa sayansi na teknolojia umekuwa ukipata changamoto sana, maana watu wamekuja na nadharia zao. Wengine wanasema sisi hapa tulipo tumetokana na nyani. Wengine wakasema tumetokana kule kusikojulikana. Ni vitu vidogo vidogo tu viliungana vikatengenezeka, hatimaye vikawa kitu kikubwa na kizima, hatimaye tuko hivi leo. Kwa mwisho wa siku imewapatia watu hali ya kutokuwa na matumaini. Leo tutajifunza huko mbeleni. Leo utaona hadi watu wengine katika madhehebu mbalimbali watu wamekuwa na mafundisho aina mbalimbali ambayo yameonyesha watu hawaelewi wao ni wakina nani. Dini fulani huko India wao wanaamini kwamba mwanadamu kama umezaliwa kama mwanadamu huenda ukafa, unaweza ukabadilika ukawa ni kitu kingine, unaweza ukawa ng'ombe, unaweza ukawa ni mbwa. Kwa hiyo yote ni hali ya kutokuelewa wao ni wakina nani na ni kitu gani cha tofauti ambacho Mungu ameweka katika maisha yao. Siku ya leo natamani tujifunze hilo. Sisi ni akina nani? Mimi na wewe ni nani? Unapopata changamoto katika maisha haya, ngoja nisikilizeni watu wa Mungu.
Kadri historia ya ulimwengu inavyoendelea, kadri dunia inavyosonga mbele, kadri haya maendeleo ya sayansi na teknolojia, kadri inavyoonekana kunakuwa na maendeleo mengi, kadri inavyoonekana kunakuwa na maarifa, ndivyo matatizo nayo yameongezeka, ndivyo changamoto zimeongezeka, ndivyo magonjwa yanaongezeka. Na bahati mbaya ni hivi, japokuwa imeonekana elimu inaongezeka, japokuwa imeonekana maarifa yanaongezeka, lakini matatizo yameibuka ambayo hayo maarifa ambayo yameongezeka hayawezi kutibu, hayawezi, yani hayana cha kufanya, hawezi kushughulika. Hapo juzi juzi huko Marekani tukawa nasikia taarifa za moto, japokuwa na teknolojia kubwa wamejaribu kuzima, lakini haijawezekana, majumba yameangamia. Hii yote inatuambia nini? Tusipoelewa tulikotoka, tutahangaika na vitu vya dunia hii, mwisho wa siku tutakata tamaa. Na kwa bahati mbaya, kwa sababu sisi ni wanadamu ambao tunapita, tutakufa bila matumaini. Mikutano hii ambayo imekuja katika maeneo haya inalo lengo la kukujulisha kwamba wewe ni nani. Unapopata changamoto usikate tamaa, usije ukachukua jukumu la kujiua, usije ukachukua jukumu la kujirusha, usije ukakata tamaa, maana ukielewa ulikotoka utaelewa ni wapi unakoenda. Mtu mmoja aliwahi kusema, ukimuuliza mtu alikotoka kama hajui, haina haja ya kumuuliza anakoenda, maana kama alikotoka hajui, hata alikoenda hawezi elewa. Kwa watu wengi tunatembea kibubububu, tunatembea kama vipofu, maana hatuelewi tulikotoka na hatimaye tunakoenda hatuelewi. Na bahati mbaya dini imewekwa kwa ajili ya kutoa hilo fumbo, lakini tunaishi pia katika changamoto. Tunayo changamoto hii, zipo dini nyingi, yapo mafundisho mengi. Imefika wakati watu wameamua sasa kubuni mambo yao, wameamua wafanye vitu vyao, maana sasa hakuna mwelekeo, kila mtu haelewi, kuna sitofahamu. Hili ndilo ambalo tumekuja kuwajulisheni watu wa Mungu, tumetoka wapi, sisi ni wakina nani? Msomaji, naomba nisomee kitabu cha Mwanzo. Kitabu ni Mwanzo 1 na ule mstari wa kwanza. Msomaji, naomba unisomee.
Mwanzo 1 mstari wa kwanza inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Naam, msomaji. Sikiliza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Unajua, unapokuwa unapata taarifa kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, unaelewa hivi, hata hivi nilivyo navyo si vya kwangu, yupo ambaye aliviumba. Unaposoma katika kitabu cha Mwanzo 1 na kuendelea mpaka mstari wa 31, ni historia jinsi ya ulimwengu huu tulionao, jinsi ulivyotokea. Yaani nisikilize, hata kama utatengeneza pikipiki, utatengeneza gari, utatengeneza chochote kile ambacho unatengeneza, lakini wewe sio mwanzilishi. Yupo ambaye alianzisha, ambaye huyo ni Mungu. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nisikilize mtu wa Mungu, hii ardhi unayoiona, hii milima unayoiona, haya mabonde, hii migomba, miti na kila aina ya vitu ambavyo vinaonekana, viumbe, wanyama, mimea, ndege, kila aina, vyote vimetokana na Mungu. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Lakini haishii tu hapo, vipo vitu Mungu aliumba. Msomaji, unaweza kuendelea kusoma.
Mstari wa pili anasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa
Naam, msomaji. Yaani Mungu alipoumba, nayo nchi ilikuwa ukiwa, haikuwa na kitu chochote. Msomaji, endelea.
tena utupu,
Tena utupu.
na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Nisikilize msomaji, kabla hujaendelea, kitu gani ambacho nataka kutuambia? Mungu alifanya kitu kutoka mahali ambapo hapana kitu. Yaani nisikilizeni, Mungu anao uwezo wa kuumba kitu ambacho hakijawahi kutokea. Ndio maana wanasayansi hawawezi elewa, hawawezi wakakupa majibu kwamba wewe ni nani, hawana hayo majibu. Maana sayansi nasema kila kitu lazima tuweze kukithibitisha, yani tuweze kukithibitisha kwa kukishika, uwepo wake tuone. Lakini sikiliza, neno la Mungu linaniambia hivi, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa, ilikuwa utupu, pasipokuwa na kitu chochote. Lakini katikati ya mahala ambapo hapakuwa na kitu, Mungu alifanya kitu. Sikiliza, kunalo somo hapa Mungu anataka kutuambia. Katikati ya changamoto ya maisha haya tunayopitia, katikati ya wakati ambao tunaona hakuna suluhisho, yeye Mungu anaweza kuumba suluhisho. Hata kama yametokea magonjwa ambayo inawezekana watu wanaona hakuna kupona.
Hata imeonekana haiwezekani, yeye Mungu anaweza. Tunaye Mungu ambaye ni ana nguvu, na huyu ndiye Mungu ambaye tunapaswa kumwabudu wote. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Msomaji, endelea.
Anasema, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Naam msomaji. Naam, soma haraka msomaji.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Soma msomaji.
Mstari wa 3, Mungu akasema, iwe nuru, na ikawa nuru.
Naam. Mungu akasema. Sikiliza, Mungu akisema jambo linatokea. Nisikilizeni watu wa maeneo haya. Mungu ikiwa ndiye anayesema, hakuna ambalo litashindwa kutokea. Ikiwa ndiye Mungu amenena, lazima itatokea. Hata kama inaonekana hakuna matumaini, hata kama inaonekana hamna chochote, yeye Mungu akisema lazima itokee. Sikiliza, Mungu akasema na iwe nuru, na hiyo nuru ikatokea. Msomaji, endelea msomaji.
Mstari wa 4, Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Naam. Mungu akaiona kuwa nuru ni njema.
Mungu akatenga nuru na giza.
Naam msomaji.
Mungu akaiita nuru mchana, na giza akaliita usiku.
Naam msomaji. Nisikilize, hata usiku hata mchana ambao tunaona si kwa bahati mbaya. Ndio maana hata washangaa, hata wanasayansi wanaojiita wataalamu, wanaojiita wamesoma, ambao wanasema mambo yao, lakini bado hawawezi. Yeye Mungu aliyetamka vilitokea. Mungu anaweza kutamka jambo katika maisha yako likatokea. Nasikiliza, ikiwa Mungu akasema jambo fulani kwamba hivi ndivyo nilivyoagiza, hakuna ambaye anaweza kunena kinyume cha kauli ya Mungu, maana sisi wote tu kazi ya mikono yake. Sisi wote tumeumbwa na yeye, hatuna mahala pa kukimbia, hatuna mahala pa kukimbilia isipokuwa kwa muumbaji wetu, isipokuwa kwa Bwana wetu. Msomaji endelea.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi.
Endelea msomaji.
Siku ya moja ya kwanza.
Endelea msomaji.
Mstari wa 6 anasema, Mungu akasema, na iwe anga katikati ya maji, likatenga maji na maji.
Naam.
Mstari wa 7, Mungu akalifanya anga, akatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale yaliyo chini ya anga.
Naam. Basi mengine unaweza ukaendelea kusoma mwenyewe. Mungu aliumba ardhi, Mungu aliumba mimea, Mungu aliumba hivi tunavyoviona, vyote ambavyo naviona Mungu aliumba. Msomaji, nenda kitabu cha Mwanzo hiyo 1 na ule mstari wa 26.
26 anasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Naam msomaji. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano na kwa sura. Nisikilizeni. Tunakuja katika swali, katika majibu ya swali nililouliza. Sisi ni akina nani? Mimi na wewe ni nani? Sikiliza, tumeumbwa kwa namna ya ajabu sana. Tumeumbwa kwa namna isiyokuwa ya kawaida, kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Nisikilizeni watu wa Mungu. Ndio maana inapotokea mtu anapata changamoto za maisha haya, anapoona hakuna tumaini, anapoona kimbilio lake ni kifo tu, ni hajaelewa yeye ni nani. Mtu anapopata changamoto za maisha haya, anapoona suluhisho lake ni heri afe, hajaelewa kwake ametoka wapi. Nisikilize. Unajua tunaishi katika dunia ambayo inaonekana kana kwamba waganga na wachawi wao wanaweza kufanya miujiza, kwamba wao wanaweza kubadilisha vitu. Ngoja nikwambie, hawana wanachofanya ni udanganyifu, ni uongo tu, hakuna ambacho wanakifanya. Yupo Mungu ambaye huyo tulifanywa kwa mfano na kwa sura yake, tuliumbwa kwa namna ya ajabu. Yaani mimi na wewe, sikilizeni, unaposema mcheni huyu Mungu, mtumikieni huyu Mungu, ni kwa sababu sisi ni kazi ya mikono yake. Msomaji, naomba nisomee kitabu cha Ufunuo 14 na ule mstari wa 6. Anza mstari wa 7.
Ufunuo 14 mstari wa 7, Biblia inasema kwamba akasema kwa sauti kuu,
Mstari wa 7. Naam msomaji. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Nisikilizeni watu wa Mungu, yaani jukumu letu ambalo wanadamu tunalo, yaani ingekuwa tungeelewa kwamba sisi wanadamu katikati ya changamoto ambazo tutazipitia, katikati ya shida ambazo tutazipitia, katikati ya magonjwa, katikati ya dhiki, katikati ya usaliti, katikati ya kila aina ya mambo yanayowapata wanadamu, tungeelewa ni kumcha Mungu, ni kumtumikia Mungu, maana sisi tu kazi ya mikono yake. Rudi tena ule mstari wa 26 kitabu cha Mwanzo, msomaji.
Mwanzo 1:26 Biblia inasema,
Endelea msomaji.
Anaendelea akasema, wakawatawale samaki wa baharini.
Hebu angalia jinsi Mungu alivyotupa uwezo wa ajabu. Sikiliza, unajua kuna watu hapa duniani wanahangaika. Kwa mfano, kama Mungu alimuumba ni mweusi kama mimi, anaamua jiongeze eti awe mweupe. Unajua ni kutokuelewa tu, yaani kutokuelewa wewe jinsi ulivyo wa pekee, jinsi Mungu alivyokuumba kwa namna ya ajabu. Yaani ukishajua kwamba mimi hivi nilivyo nimefanyika kwa namna ya ajabu, Mungu ndiye muumbaji wangu, hakuna kitakachokutikisa, hakuna ambacho kitakusukuma mbali na huyo Mungu, maana utaelewa hata nitakapokufa yeye atabaki kuwa Mungu, hata nitakapopata magonjwa yeye atabaki kuwa Mungu. Na huyu ndiye Mungu ambaye tunawaleteeni kwenu. Hatuwaletei Mungu ambaye yeye huyo wanasema tu ni Mungu wa miujiza, ni Mungu wa nini. Tunawapatieni Mungu ambaye anasema mimi ni muumbaji. Ikiwa nilikuumba ninaweza kukuumba tena. Ikiwa nilikufanya ninaweza kufanya mabadiliko katika maisha yako. Ndiye Mungu ambaye tunawaleteni kwenu. Tulifanywa kwa mfano wa Mungu, kwa sura yake na tabia yake takatifu. Mimi na wewe ni kazi ya mikono yake. Nisikilize, yaani hata kama katikati ya dunia watakapokuambia wewe ni mweusi sana, ni mbaya, waambie unaniona hivi, nipo kwa sababu ya Mungu, ni kazi ya mikono yake, amenifanya kwa namna ya ajabu isiyoelezeka. Hata kama unaniona ni mweusi, lakini mbele za Mungu ninapendeza. Haleluya! Hiki ndicho ambacho Mungu anataka uelewe watu.
Amen.
Watu wameharibu afya zao, wamejiumiza, wamejifanyia mambo ya ajabu kwa sababu eti wawalizishe watu. Usihangaike, wewe ni kazi ya mikono ya Mungu. Na Biblia inaniambia hivi, kwa mfano wa Mungu nilifanyika. Ni kwa mfano tu wa Mungu niliumbwa, hata siwezi hangaika. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Yaani hata unapopata changamoto, elewa ni kwa mfano wa Mungu. Hakuna ambacho kitakutikisa ukielewa wewe ni kazi ya mikono ya Mungu. Hakuna ambacho kitakutikisa. Yaani sikiliza, unajua nilipoisikiliza taarifa, yule kijana aliposikia amesalitiwa akaamua afe, iliniuma moyo. Maana nikagundua hivi ni kwa sababu hajaelewa. Nisikilize, inawezekana hata hapa maeneo ambayo tunaishi kuna watu ambao wamekata tamaa ni kwa sababu wamesalitiwa. Wamekata tamaa kwa sababu hawana chakula. Wamekata tamaa kwa sababu wachawi wanawasumbua. Wamekata tamaa kwa sababu wao ni maskini. Wamekata tamaa kwa sababu hawana fedha, afya zao ni mbaya. Wamekata tamaa kwa sababu jamii inawachukia. Wanakata tamaa kwa sababu watu wanawatenga. Ngoja nikwambie, yupo Mungu ambaye anasema mimi nilikuumba. Msomaji, hebu nisomee kitabu cha Yohana 3 ule mstari wa 16.
Yohana 3 mstari wa 16.
Soma msomaji.
Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu
Inasemaje msomaji? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Endelea msomaji. Endelea.
hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mwaminiye asipotee.
Yaani tunawaleteni huyu Mungu ambaye anakupendeni katikati ya dhambi ulizo nazo. Nisikilize, ninaelewa tunapoishi katika jamii wapo watu ambao huwa wanaonekana kana kwamba wao ni waovu. Yaani unajua hata akipita kila mtu anamnyoshea kidole kwamba huyu hafai. Wakati mwingine unaweza akawashauri na watu kwamba msiongee naye, au unaweza akasema bibi fulani hata kwake msiende, hata msije mkanywa maji, hata kwake msifanye hivi, maana yeye ni mchawi, maana yeye ni mwovu, maana alimuua ndugu yako. Lakini ngoja nikwambie, katikati ya hayo yote yupo Mungu. Yupo Mungu ambaye anakuthamini.
Amen.
Yupo Mungu ambaye alikuumba. Mungu anatuelewa. Unajua sisi wanadamu imefika wakati hatuelewani sisi kwa sisi. Na ndio maana kuna watu wanaishi kwa sababu vile watu wanavyowaona. Kwa kama mtu akimuona yeye ni mbaya, mtu kama akimuona yeye ni mwovu, mtu kama akimuona yeye hafai, anajiona na yeye hafai, hata Mungu hawezi akamwendea. Lakini leo nawaleteeni habari njema. Yupo Mungu ambaye alituumba. Aliyekufanya hivyo anakupenda na yupo tayari kufanya mabadiliko katika maisha yako. Na mikutano hii lengo lake ni hili, kuwaambieni wakazi wa maeneo haya, katikati ya maisha haya yote yupo Mungu.
Amen.
Katikati ya changamoto zote yupo Mungu. Yeye ndiye muumbaji wetu, yeye ndiye aliyetufanya, yupo tayari kufanya marekebisho katika maisha yetu. Msomaji, naomba usome kitabu cha Zaburi 33 na ule mstari wa 6.
Zaburi
33 mstari wa 6 hadi wa 9.
Zaburi 33.
Mstari wa 6 hadi wa 9. Soma msomaji haraka.
Zaburi 33 mstari wa
6 mpaka wa 9.
Biblia inasema,
Naam msomaji.
mstari wa 9 inasema,
6 mpaka 9.
anasema neno la Bwana mbingu zilifanyika na
Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyaje?
zilifanyika.
Zilifanyika. Nisikilizeni. Yaani Mungu ni wa ajabu sana. Unajua mimi nikikaa kumwelezea Mungu sitaweza kumaliza, maana maajabu yake hayaelezeki. Yaani ni kwamba alitamka mbingu zikafanyika. Alitamka hii milima ambayo unaiona ni mikubwa, alitamka ikafanyika. Na ngoja niwaambieni, tutajifunza huko mbeleni, ni kwa sababu ya dhambi ndio maana haya mabonde ambayo wakati mwingine amesababisha ajali, wakati mwingine amesababisha mmomonyoko. Na nakumbuka ilikuwa ni kama sio mwaka jana huko Hanang, ule mlima ulishuka ukaangamiza watu, watu wengi wakafariki. Nisikilizeni, ni kwa sababu ya hii dhambi ndio maana hata huko mbeleni tutatoa suluhisho la dhambi. Tutatoa suluhisho la kifo. Watu wanaogopa kifo, watu wa Mungu. Watu wanaogopa kufa. Watu wanaogopa kufa ni kwa sababu hawajaelewa wao ni wakina nani. Lakini kuna wengine wameona kifo ni suluhisho. Wanapopata changamoto wanaona ni waheri wafe. Lakini tutakapoelewa kwamba sisi tu kazi ya mikono, yani tuko kazi ya mikono ya Mungu ambaye yeye alitamka vikawa. Ni kwa neno la Bwana yote yalifanyika. Na ndio ambao tunawaleteni wakazi wa maeneo haya, ni kwa neno la Bwana kila kitu kitatendeka. Naishi katika wakati ambao ulimwengu utaangamia, lakini hautaangamizwa na mabomu ya nyuklia, hautaangamizwa na matetemeko, hautaangamizwa sijui na volkano, hautaangamizwa na mabomu. Atakaye kuja kumaliza kazi ni Mungu mwenyewe. Kwa nini? Maana ndiye aliyeumba, ni kwa kazi ya mikono yake. Unajua, unaelewa, ukiwa umejenga nyumba, wale mafundi wa nyumba wanaelewa. Unajua fundi wa nyumba aliyejenga hiyo nyumba, ukitaka kuja kuibomoa, ukitaka usipate tabu, wewe mwite tu yeye, maana anaelewa ni wapi alegeze ili nyumba idondoke. Anaelewa, hatapata tabu. Na hata kama umetengeneza ni chombo chako, unaelewa wapi panashika sehemu zote. Kwa hapa ukipatikisa, unajua kila kitu kitaharibika. Huyu Mungu ndiye anaelewa, aliyeumba hii dunia anaelewa, aliyekuumba wewe anaelewa changamoto unazozipitia, aliyekufanya wewe ndiye anayekujua. Acha kuangalia watu wanakufahamuje, acha kuangalia watu wanakujuaje. Yeye Mungu huyu ndiye anayekujua, aliyezifanya mbingu na nchi kwa kazi ya mikono yake. Mimi na wewe tulifanyika. Usijidharau hivyo ulivyo, maana ni wa pekee kwa Mungu, maana yeye aliyekufanya amekuona ni wa thamani. Katika kitabu cha Yohana 3:16 maneno ya Bwana anasema, ni kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima ule wa milele. Sikilizeni, lengo letu la kuleta injili mahali hapa ni kuwaambieni watu wa Mungu, japokuwa kuna kifo, japokuwa kuna magonjwa, japokuwa kuna tabu, lakini huko mbeleni kuna uzima wa milele. Ni kwa yule tu atakayeamini kwamba Mungu anaweza kufanya mabadiliko katika maisha yake, Mungu anaweza kumwokoa, Mungu anaweza kumponya, Bwana atatenda katika maisha yake. Yaani hii ni kuniambia hata kama nitalala mauti, ipo siku nitamlisi Bwana, ipo siku nitapata mwili mpya ambao huo hautaangamizwa. Ndio ambao tunahubirini hii watu wa Mungu, kwamba sisi tu kazi ya mikono ya Mungu. Ikiwa Mungu aliumba, ikiwa changamoto ikaingia, yeye Bwana anaelewa, anaelewa wapi ni pa kugusa watu wote wakabadilika. Huyu ndio ambaye tunawaleteni kwenu. Endelea msomaji.
Anasema na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake.
Naam. Yaani jeshi lake lote ni pumzi ya Mungu. Hebu angalia vitu vyote tunavyoviona ni vya thamani, vyenye kupendeza. Hii mimea, unajua huku kuna uoto wa asili mzuri, vyote ni kwa pumzi ya Bwana. Yaani ni yeye tu akasema na vikawa. Hebu mwangalie, unajua wakati fulani unapojidharau, unapojiona kama wewe ni mtu wa kawaida, basi jifunze kwa vitu ambavyo Mungu amevifanya. Jifunze kwa vitu ambavyo Mungu amevifanya. Yaani kuna watu wamejionaga wao hawafai kabisa katika jamii. Unajiona wao ni waovu, wao ni wabaya. Lakini jifunze kwa vitu ambavyo Mungu amevifanya. Ni kwa namna ya pekee vipo, vinapendeza. Mungu amevifanya ni kwa nguvu zake. Msomaji endelea.
Mstari wa 7, hukusanya maji ya bahari chungu chungu,
Yaani sikiliza, Mungu jinsi alivyo na nguvu huyu, hukusanya maji chungu chungu. Endelea msomaji.
huviweka vilindi katika ghala.
Endelea.
Mstari wa 8, nchi yote imwogope Bwana.
Nchi yote imwogope Bwana. Kwa nini? Maana yeye ndio muumbaji, maana yeye ndiye aliyetutengeneza, maana yeye ndiye aliyetufanya. Nchi yote imwogope Bwana, ambaye huyo ndio muumbaji wetu, huyo ndiye aliyetufanya. Hii ni kuniambia hivi, niache kuogopa watu, niache kuogopa watu, niache kuogopa magonjwa, niache kuogopa taabu za dunia hii. Watu wote na wamwogope Bwana, maana huyo anaweza kutenganisha maji, akayaambia maji tulia hapa, akawaambia mlima tulia hapa. Ngoja niwaambie, ndio maana Mungu akisema atafumua fumua maeneo haya, hata kama watu wanaona yamesimama kiasi gani, lakini yeye bado anaweza. Mnakumbuka juu ya habari ya ile meli ya Titanic? Ile meli walisema haiwezi kuzama, haiwezi kuangamizwa, lakini Mungu yupo. Hata yani hakuna kitu ambacho mwanadamu anaweza kutengeneza ambacho Mungu hawezi kukiharibu. Ilizama mpaka leo imebaki kwa historia. Hii ni kutuambiaje kwamba vitu vyote hapa duniani vinapita, lakini yupo ambaye huyo ndiye aliyeviumba. Na sisi lengo la kuleta hapa Injili ni kwamba tujiungamanishe na huyo Mungu, ili kwamba hata pale ambapo maangamizi yatatokea, hata wakati historia ya ulimwengu itakapofungwa, mimi na wewe tuwe sehemu salama, tuwe mikononi mwa Mungu. Nisikilizeni watu wa Mungu, dunia inaenda mwisho. Dunia inaenda kuangamizwa. Sisi sote kwa pamoja tunapaswa kujiungamanisha na nguvu za Mungu ambaye huyo ndiye aliyevifanya vyote. Dunia nzima itatikiswa, ulimwengu wote utatikisika. Mnajua, mnaelewa mambo ambayo yanaendeleeni huko ulimwenguni. Dhambi zimetawala, maovu yamekuwa ni makubwa, mauaji sasa hivi hayajali. Yaani mtu kuuana imekuwa kama ni kuchinja kuku sasa. Zamani ulikuwa ukisikia kwamba mtu amekufa katika mtaa fulani, jamii nzima ilikuwa inatikisika, maana vifo vilikuwa ni nadra. Lakini siku ya leo kila unapofungua vyombo vya habari ni watu kadhaa wamekufa, kila unapofungua televisheni ni watu kadhaa wamekufa. Hii ni kutuambia hivi, tuko mwishoni, tunapaswa kujiungamanisha na mwenye nguvu zisizokuwa za kawaida. Huyo naye si mwingine ni Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye huyo ndiye Mungu, Bwana wa mabwana, Mwokozi wa ulimwengu. Kwa jinsi hii Mungu alivifanya vyote. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu alitengeneza vyote. Msomaji, nenda mstari wa 9.
Mstari wa 9 unasema, maana yeye alisema ikawa,
Naam msomaji. Maana yeye alisema ikawa. Nisikilizeni, tunaye Mungu ambaye yeye akisema inakuwa.
na yeye aliamuru ikasimama.
Mungu aliamuru ikasimama. Huyo ndiye Mungu ambaye tunawaleteeni habari zake. Yeye akisema inakuwa, yeye akiamuru inakuwa. Katika historia ya dunia, baada ya dhambi kuingia, Mungu alikuwa akisema, wanadamu huwa wanapuuzia, huwa anaona kana kwamba huenda haiwezi katokea. Lakini ngoja niwaambieni, Mungu aliyeumba, yeye aliyefanya ikawa, kila kitu kinaweza kufanyika kwa jina lake, kila kitu kinaweza kufanyika kwa uwezo wake. Mimi na wewe tu kazi ya mikono yake. Msomaji, soma kitabu cha Mwanzo 2 na ule mstari wa kwanza.
Mwanzo 2 mstari wa 1, Biblia inasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Naam msomaji. Basi mbingu na nchi, ishia tu hapo. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Nisikilizeni, huo wote wa asili unaoona, hayo majengo tunayoyaona, vitu vyote unavyoviona vilifanyika kwa kazi ya mikono ya Mungu, na vyote aliviumba vikawa. Na ni kwa siku 6 tu Mungu aliumba hivi vyote, akatengeneza vyote, akafanya hiki na kile, akatengeneza hiki na kile, lakini hata sisi pia alituumba. Msomaji, soma hiyo Mwanzo 1 na ule mstari wa 27. Najua hukumaliza, soma msomaji.
27 inasema,
Naam msomaji.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Sikilizeni, swali lilikuwa mimi na wewe ni wakina nani na tumetoka wapi? Sikiliza, tumetokana na Mungu. Hatujatokana na mnyama, Hatujatokana na nyani, hatujatokana na kitu chochote kile. Waache wafundishe, waache waseme wanavyosema, lakini sisi tumetokana na nani? Na Mungu. Kwa mfano wake mwanamume na mwanamke waliumbwa. Yaani sikiliza, haujatokea kwa bahati mbaya. Unajua kuna watu wanasema wanasema nimewahi kusikia kwamba utakuta wanasema yani wewe mama utakuta unamwambia mwanae kwamba yani wewe hata haukuwepo kwenye mpango.